Sijui kama mshawahi kukiona nyinyi watu ambao mko kwenye maisha ya ndoa, mwanamke saa nyingine ananoki, anachoka na kazi. Yaani kuna wakati hawezi kufanya kazi. Sio kwamba hataki, hawezi. Na ukimlazimisha utatafuta matatizo. Leo mwanamke anashika jinzi lako analifukunyoa hivi, manongo yote yanatoka. Siku akikwambia amechoka ni kosa. Sasa unakosa subira wapi? Anakuambia kabisa leo siwezi kupika. So ukimlazimisha, oh sasa mwanamke atakiwa apike, si, Na ndio maana Mtume siku nyingine alikuwa ingia jikoni mwenyewe, hataki matatizo. Hataki matatizo. Anayajua madhaifu ya wanawake, na sisi tushaambiwa kwenye hadithi mwanamke ni mtu dhaifu sana, ni mtu ambaye hawezi mikiki mikiki mingi. Sasa unakuja kukutana na mwanamume ataka haki zote.